Godlock Media ulisapoti ukaifikisha mpaka hapa ilipofika. Leo imebadilika, inaitwa Mataifa TV. Subscribe, weka on notification, tubaki pamoja. Asante. Waziri wa ulinzi nchini Turkish Hulusi Akar ametoa ripoti ambayo inaonyesha ya kwamba kuna mwenendo unaozidi kuonyesha vita vya Urusi na Ukraine vitazidi kuendelea mpaka mwaka 2023, hasa kutokana na sapoti zinazotolewa na Marekani, Ulaya na Magharibi kwa ujumla katika taifa la Ukraine. Vita hivi vimeonekana kuwa na sekeseke tangu vilipoweza kuanza mnamo mwezi Februari mwaka huu tarehe ya 24. Chanzo cha habari hii ambayo nimekuletea leo ni TASS. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.